Leo mimi nimpongeze injinia wetu Bwana Bigi, ni mwili mdogo lakini bigi, na wasaidizi wake wote. Haya ndo serikali tunataka. Hii stendi mnaona imekaa kaa kama umbo la DC. Tunataka injinia tukirudi leo, sifungui stendi, bado haijafikia kwenye viwango vyake. Tunaelewana wananchi? Leo tunaahirisha kuchukua hii stendi na mkandarasi amesema anataka siku 5. Kwa mamlaka nilionayo, mkurugenzi unikubalie na mwenyekiti wa halmashauri na wataalamu, tutakuja kuzindua rasmi stendi tarehe 10 mwezi wa 3, siku ya Jumanne. Tukija hapa lile bonda tulitaki. Nyuma yenu mnaona akina mama hapa, hatutaki mto kwenye stendi. Haya maji huku hatutaki, tunataka mvua ikinyeshe pawe pakavu kama mnaona hapa pakavu hapa. Pamezwe, hela ya Samia iko hapa. Kwa hiyo leo hatutozindua stendi na hatuipokee, na yeye uzuri kajiwahi, kasema mambo madogo madogo, sio madogo injinia. Tunataka hivi vifusi vilivyokaa hivi avisawazishe vizuri, si ndio akina mama? Hivi nyewe mnacheza na milioni 290. Yaani hata mimi ukoo wetu uchanganyikane wote wauze kila kitu, hatujaifikia milioni 290. Ni hela nyingi mno, si ndio? Barabara ya kwenda kule chooni asafishe ikae vizuri, si ndio jamani? Tunataka tukija huku hii barabara ya kuingilia na ya kutokea aishindilie vizuri. Wananchi wa Mheshimiwa Rais Samia wakipita, yani kama vile mtu ananesa, anatembea, anaringa. Ukisema Samia mitano tena, unaona kweli Samia mitano tena, si ndio akina mama? Na uzuri huku nani Homboza, akina mama ni warembo, mnawazidi wachanika. Na mimi nataka niwaambie mama wa Homboza, muombeni sana Mheshimiwa Rais Samia. Haya mambo mengine yote sisi tutayanyosha vizuri mno, hawatushindi. Na siku ile mkandarasi alikuja, nilimwambia saa 12, alifika saa 11 kasoro ofisini. Muulize huyu hapo. Alitoka TMJ akapanda pikipiki akafika, akasema Mheshimiwa mkuu wa wilaya nimefika. Nikasema kwa nini hujamaliza stendi?